Nini Ekela?
Na mimi nilikosea nini kwa Gisela mpaka akanipa adhabu kama ile?
Wewe ni nani? Maana kwenye vita hii nikiangalia haupo.
Mimi ni damu ndani ya damu na mimi ni mfu ndani ya mfu. Achana kabisa na vita vya Ekela, usipoangalia utakufa.
Kwa nini umeficha jicho la tatu lisione makosa yako? Maana mkosewa usema, majini usema. Sasa wewe nani usiseme?
Nilipokuwa natendewa ubaya sikuwa na sauti wala kimo, na ndiyo maana makosa niliyofanyiwa hayana sauti wala kimo, na hauwezi kujua makosa niliyofanyiwa. Na kama wewe ni mganga kweli na kuachia mtihani, agua. Hapo ndio nitakujua kama wewe ni mganga kisimbe.
Nimekufuata ili niweze kuzungumza na wewe kitu, maana nikikiacha itakuwa haina faida kabisa. Kitu gani hicho ambacho unataka kuniambia? Kwenye hii dunia kuna vitu vingi sana vimejificha ambavyo kwenye hali ya kawaida huwezi kuvisikia wala hata kuviona. Una maana gani? Na ni vitu gani ambavyo vimeweza kujificha haviwezi kuonekana? Huwezi kuvijua familia, ila kuna vitu vingi vibaya kwenye hii dunia vimejificha. Ukiwa kama mwanadamu huwezi kuviona wala hata kuvisikia. Kwani wewe unavijua hivyo vitu? Ndio navijua, tena ninavijua vitu vingi sana ambavyo kwa hali ya kawaida ni ngumu kuviona hata kuvisikia. Umesema ni ngumu kuona katika hali ya kawaida. Wewe huwa unaona au na wewe sio mtu wa kawaida? Mimi sio mtu wa kawaida kama ulivyo wewe, na ndio maana niliweza kutoka kwenye jeneza pasipo watu kuniona wala hata kusikia. Wewe jamaa unanichekesha. Kwa hiyo unataka uniambie uliondoka kintelligence kwenye jeneza au uliondoka wakati wamelala? Hapana, niliondoka mchana kabla ya kwenda kunihifadhi kwenye makaburi.
Odemba, tuondoke, unatakiwa kuondoka kabla jua halijazama.
We dogo, nishakwambia usipende kunipangia maisha yangu. Unaweza ukaondoka na ukaniacha, sio lazima uondoke na mimi. Huyu jamaa atakuwa kichaa. Mbona anaongea peke yake? Samani bro, kwani unaongea na nani? Naongea na katoto haka.
Nimeshakwambia mimi sio mtoto, mimi ni babu yako.
We mtoto, unachokataa nini? Kwanza nishakwambia usipende kunifatafata.
Kukufuata ni lazima, unatakiwa kuwahi kabla ya geti la tatu halijafungwa.
Bro, mbona unaongea na mtu ambaye simuoni? Upo sawa kweli? Ndio maana awali nilikwambia kuna vitu vingi ambavyo katika hali ya kawaida huwezi kuviona. Ndugu yangu, dunia imeficha siri nzito sana ambayo katika hali ya kawaida huwezi kuambulia chochote. Du, haya ni makubwa. Lakini nilimwambia mama yako kuhusu maagizo aliyoweza kuniachia, nikamwambia. Amesemaje? Alinijibu kwamba hajui alichokikosea, lakini kikubwa alichoniomba na nikusisitize, anaomba kuonana na wewe. Kuonana na mimi hatoweza, na ni kitu kigumu sana. Kwa nini kuonana na mama yako iwe vigumu? Sikiliza nikwambie bro, hata kama alikukosea usijisaulishe kwamba mama ni Mungu wa pili. Nenda kaonane naye tu, msikiliza anahitaji nini. Najua kwamba ni Mungu wa pili, ila sasa kuna watu wamenifungia, sio kwamba mimi ndio nahitaji. Mimi unaponiona nipo kwenye kifungo kikubwa mno. Kifungo? Kifungo gani hicho? Hauwezi kukijua. Basi nitamwambia kama haiwezekani. Si unajua tena bwana, jumbe uwawe. Sawa, nenda kamwambia hivyo. Ila na mimi nimekuja kukwambia kwamba ijiandae kufa, maana nakuona wewe ni mfu uliye hai.
Mfu aliye hai? Ndiyo, ni mfu uliye hai. Kivipi?
Mganga Kisimbe, nimekuja baada ya kuona kwamba unachelewa. Naomba nisaidie. Uliniahidi unanifufulia mwanangu, lakini naona kimya. Ila pia niliogopa, lakini naomba nisaidie hivyo hivyo.
Ondoa wasiwasi mama, mimi dhamira yangu ipo pale pale, wala sijabadilisha. Na kuhusu kumfufua mwanao kupo pale pale. Ondoa woga, usiogope chochote. Nipo kwenye mapambano mazito na Malkia Ekela, na ameshaanza kunitumia viujumbe vyake vya ajabu ajabu. Hilo mimi halitonitisha na wala hatonifanya nisiendelee kufanya kazi yangu.
Alafu pia hata yule kondoo ulioniagiza nimeshamnunua, yupo nyumbani, na hata yale mayai 6 ya ukuta wa 7 pia yote yapo nyumbani.
Vitu vyangu naomba unihifadhie vizuri, pindi nitakapovihitaji uniletee vikiwa kama nilivyokuagiza, ili tuweze kulifanikisha hili.
Asante sana.
Ondoa woga.
Haya, nashukuru. Kwa haya.
Karibu tena mama.
Unajua bro, kwa unayonieleza naona kuna utata mkubwa sana, kwa sababu mimi najua wewe ni yatima, hauna baba, hauna mama. Sasa inawezekana vipi kuwe na mtu amefanana na wewe? Au labda nyinyi mlikuwa mapacha, inawezekana mlizaliwa wawili, lakini mkatenganishwa vituo vya kulelea watoto yatima. Ungelifuatilia hivi, labda ungeelewa kama alikuwa ni mwenzako au vipi, kwa sababu haiwezekani mfanane kila kitu.
Ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Hata mimi unaolifikiria wewe kwamba pengine tukua mapacha, nimejaribu kufikiria usiku na mchana, lakini kila nikiangalia naona hiki kitu kama hakiko sawa, nahisi maruerue tu.
Hapo kuna kitu, kwa sababu kwenye hili jiji la Dar es Salaam kaka, watu wanarogana sana. Kwa hivi vitu unavyovipitia, ushauri wangu kwako, na wewe ungezunguka brother, ungejaribu kutembea kwa wataalamu, inawezekana kuna mtu anakuroga. Kwa nini kila siku wewe?
Na kingine ni hivi, kufanana na yule jamaa, hata kama watu wanafanana, ile ni too much sasa. Na muda mwingine nahisi michezo kama unavyoongea wewe kwamba labda nihangaike kwa wataalamu, nihangaike kwa watumishi. Yaani nimefikiria sana na mimi kutaka kufanya kitu kama hicho, lakini kila nikijaribu kuchekesha naona ni jambo ambalo haliji. Kila ninapofikiria naona ni kitu ambacho hakiji. Ila niseme tu nimepokea ushauri wako.
Sawa brother, fanya hivyo kwa sababu unapitia changamoto nyingi sana. Alafu yani kama kuna mtu anakuchezesha, yani kama kuna mtu yuko nyuma ya hili.
Yes, hata mimi nimefikiria lazima kuna mtu ananichezesha kwa sababu sielewi hii kitu, alafu kimekuja bubaya, sikukitegemea. Kwa hiyo unapozungumza kwamba pengine kuna mtu nyuma mgongo wangu, inawezekana kweli mzee, kwa sababu leo kimezaliwa hiki, mara nimeletewa taarifa, mara eti mimi maiti, mwingine anasema hiki, yani kila kitu kwangu hakikuwa sawa. Niseme tu mdogo wangu, nashukuru kwa ushauri wako na nitaufanyia kazi. Nitaendelea kupambana kama mwanaume, kwa sababu mwanaume tumeumbiwa shida na mapito kama haya. Asante sana mdogo wangu.
Sawa brother, na mimi nashukuru kwa kunisikiliza.
Hamna noma.
Poa brother.
Poa poa.
Poa.
Chonde chonde mizimu yangu, mizimu ya mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, naomba mnipe nguvu niweze Fufua huyu kijana awe kwenye nafsi moja. Nipeni nguvu, naomba mizimu yangu. Chonde chonde, nipeni nguvu kama mlivyoniteua Kisimbe, mkanipa jina la Kisimbe. Naomba leo mnipe nguvu mizimu yangu, nipeni nguvu.